Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari kubwa, habari ya moto ambayo siku ya leo imeweza kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii ebana, ni sakata la Zuchu kuachana na Diamond Platnumz bado linaendelea kutrendi huko mitandaoni, kila mmoja akiwa anajiuliza nini hatima ya Diamond pamoja na Zuchu. Ukiangalia wao ni masuperstar ambao wamekuwa wanafuatiliwa kwa muda mrefu, lakini pia ni kapo ambayo watu wengi sana walikuwa wanaifuatilia. Unaweza kuona ni kwa namna gani wameweza kuwa disappoint mashabiki zao, na unaweza kuona ni kwa namna gani Zuchu ameshindwa kabisa kuendelea na haya mahusiano kutokana na tabia ambazo Diamond Platnumz amekuwa akimuonesha mara kwa mara. Siku ya leo Mama Zuchu, Bi Khadija Kopa, kuna jambo ambalo ameweza kulizungumza, watu wengi sana wakawa wanashangaa, hivi inakuwaje kuwaje? Inakuwaje kuwaje? Mama Zuchu Khadija Kopa anamkana Diamond. Amemkana kwa namna gani? Bana, kuna video ambayo nitaweza kukuwekea hapa hapo mbeleni ili mradi tu uweze kumuona ni kwa namna gani Mama Zuchu Bi Khadija Kopa ameweza kumkana kabisa mkwe wake Diamond Platnumz. Na tunafahamu mpaka dakika hii inaonyesha wazi kwamba Diamond na Zuchu bado ni watu ambao ni wapenzi au ni mke na mume, bado hawajapeana talaka. Mpaka ambapo watapeana talaka za halali kabisa, ndipo tutasema kila mmoja yupo single. Lakini tumeweza kuona kuna namna fulani hivi Zuchu ameweza kujivika usingo. Tunaona nyimbo ambazo amekuwa akiimba, challenge ambazo amekuwa akifanya, anadai kwamba yeye kwa sasa hivi yupo single. Sitaki kupotezea muda sana, nataka uweze kumsikia Mama Zuchu hapa Khadija Kopa, ili mradi tu uweze kunielewa kitu gani ambacho nilikuwa nakizungumza, ni kivipi amemkana Diamond Platnumz. Ngoja tusikilize alafu tuweze kuendelea.
Mama, umemwona mkwe?
Hapana.
Mama, umemwona mkwe kwenye pesi?
Sio mkwe wangu.
Ah, mama, hebu ongea ukweli.
Bosi wa mwanangu.
Ah, mama, umemwona mkwe kwenye pensi?
Sio mkwe wangu.
Jamani, habari ndiyo hiyo. Umeweza kumsikiliza hapo Mama Zuchu Bi Khadija Kopa, wala hajapepesa macho pembeni, amemjibu Aristote. Aristote ameweza kumuuliza Mama Zuchu, mama, umemwona mkwe wako ambapo ni Diamond Platnumz? Akasema kwamba huyo sio mkwe wangu, huyo ni bosi wa mwanangu, yani bosi wa Zuchu. Sasa ukiangalia kuna namna fulani hivi Mama Zuchu huwa anakataa. Kuna namna fulani hivi huwa anamkataa hivi Diamond. Sasa watu wengi wanajiuliza hivi ni kwa nini Mama Zuchu siku zote hawi proud na Diamond? Kwa nini hajivunii kuwa na mkwe kama Diamond Platnumz? Unaweza ukajiuliza sana hayo maswali, lakini huenda yeye ni mama, huenda yeye ni anaelewa ni kwa namna gani anajisikia, kwa sababu ukiangalia hata Diamond alivyomuoa Zuchu, amemuoa kienyeji yenyeji tu, hajaenda nyumbani kwa kina Zuchu, hajatoa mahari, hajafuata taratibu zozote ambazo zinafuatwaga kama kulipa mahari, kuanzisha mambo ya mipango ya ndoa, mambo kama hayo. Lakini yeye Diamond alimchukua tu Zuchu, baadaye wakafunga ndoa kwa siri, familia haijui, mama hajui, baba hajui, hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa na taarifa ya ndoa kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Hatujui wao kama wasanii walikuwa wanawaza kitu gani, labda huenda ni kiki au trending, mambo kama hayo. Mambo ni mengi sana kwa hao wasanii wetu, lakini unaweza kuona Diamond Platnumz baada ya kitu ambacho amekifanya kwa Zuchu, baada ya kitendo ambacho amemfanyia Zuchu, kumtelekeza au kumwacha kipindi ambacho Zuchu alikuwa anamhitaji sana. Zuchu sasa hivi ni mama ambaye ananyonyesha, ni mama ambaye amejifungua, anahitaji faraja, anahitaji kufurahiwa, anahitaji ule ukaribu wa mume wake Diamond. Lakini Diamond na familia yake ndo kwanza wanaenjoy katika tour zao za retro tour. Diamond anaendelea kujivinjari na dansa wa Zuchu Ashurei, na mambo mengine yanaendelea, lakini hatuoni kabisa ule ukaribu wa familia ya Diamond kwa Zuchu. Na huku ukiangalia Zuchu amewaletea mjukuu, Zuchu amewaongezea familia, lakini hakuna hata mmoja ambaye anajali. Wao wameendelea kupigilia msumari kwamba mwanetu amemuacha tayari huko. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, ku like na turn on notification.